Dar24.com.
Gazeti linayo asubuhi leo ni gazeti la Dira Mtanzania Jumatatu ya leo limeandika utapeli wa Mwakyembe wamwagwa hadharani. Ni katika sakata la utapeli wa shilingi bilioni 2, kampuni ya Powerpool yajitokeza yakili kumtambua raia wa Korea. Lakini pia hatma ya Mkapa mikononi mwa Rais Dr. Magufuli, aponzwa na kauli yake, wadau wazidi kumsakama. Wakili aliyeachiwa mahakamani ni wa mishahara hewa. Kifaru cha kivita cha jeshi la wananchi Tanzania chaibwa, afisa wa polisi atoa ushahidi na kukimbia. Hakimu ahoji wananchi waliingiaje jeshini. Lakini pia sakata la mishahara CCBRT la tinga mahakamani. Hili gazeti la Dira ya Mtanzania Jumatatu ya leo. Jambo Leo limeandika wabunge CCM leo kukwamisha budget, mafuta ya taa yaadimika Dar es Salaam na mikoani. Lakini pia futari ya ua watatu Morogoro. Wabunge uelewa mdogo wa mikataba unamaliza taifa. Watu 12 wakamatwa kwa kupanga shambulio la ugaidi. Lakini pia Yanga yasubiri huruma ya Simba sakata la kesi. Ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira limeandika CCM yasema Gwajima mchonganishi adaiwa kupoteza nguvu ya Mungu na Askofu Ikongo naye amtolea uvivu. Lakini pia usafiri BRT sasa kutumia kadi na tiketi. Rubuva kukusanya milioni 150 Kokobichi Muhogo. Lakini pia atuhumiwa kumbaka mwanaye wa miaka 3. Raza sema kisiwa cha Rathama mali ya Zanzibar hakipo bara. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti Mwananchi limeandika Nape amtupia zigo Lowassa. Kila mbunge kukatwa shilingi milioni 60 cha kinua mgongo. Mkulima aliyempiga risasi na kumuua RC Kiweru. Polisi watawanya mahafali mengine ya Chadema. Lakini pia CUF yaipiga marufuku Yanga. Dr. Tulia Ackson ashtakiwa kwa mara ya pili. Kanisa la Ufufuko wasali bila Gwajima. Mjane asimulia namna mumewe alivyouawa. Ndoa zilizodumu muda mfupi nchini Tanzania. Kiangalia katika gazeti la Mwananchi utapata habari zote hizo. Zanzibar Leo limeandika Balozi Seif asema nina nia safi kuwatumikia wananchi, asema wanaotumia mitandao wanajisumbua, akabidhi madawati kutanzua shida za wanafunzi. Samia asema wanaume washirikishwe kumuinua mtoto wa kike. Boti 123 za yeyuka Matempu. Lakini pia hatma ya Mji Mkongwe kubakia urithi wa dunia kujulikana Julai. SMZ na SMT kujadili changamoto za wafanyabiashara. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika hivyo. Raia Tanzania limeandika wabunge CCM sasa mtegoni, ni waliojipanga kukwamisha bajeti ya serikali ya enzi za Mwalimu na G65 kujirudia bungeni. Yaagizwa wanaopinga bajeti warejeshe kadi tu. Ole Medeye aula ukatibu mkuu UDP, uteuzi wake watajwa kuwa wa kimkakati, yaelezwa ni maandalizi ya kumpokea Lowassa. Ukawa watapatapa. Halmashauri ya manispaa ya Ilala wadaiwa sugu wa kodi ya majengo, mabango na City Service Levy. Lakini gazeti la Raia Tanzania limeandika hivyo. Uhuru limeandika Lowassa acha gliba za siasa, asema Sendeka. Baba na mama mbaroni kwa kumtesa mtoto. Mihogo yenye sumu ya uo watatu Morogoro na mmoja yuko hoi. Wa Ethiopia 58 wadakwa Pwani. Ugonjwa wa ajabu waibuka Dodoma. Hili ni gazeti la Uhuru. Mpaka hapo katika upande wa mbele wa magazeti haya tutakuwa tumemaliza. Tuangalie kurasa za nyuma za michezo katika magazeti. Dira ya Tanzania Jumatatu ya leo imeandika Yanga Sports Club yaipeleka puta Simba, Kifa yaishangaa TFF kupindua uchaguzi wake. Ili ni gazeti la Dira ya Tanzania Jumatatu ya leo imeandika hivyo. Jambo Leo kurasa wa michezo limeandika Yanga yasubiri huruma ya Simba sakata la kesi, lakini Rasta wa Simba atamba kuondoa ukame wa mataji, lakini ajibu Maguli Chanongo waibukia Ndondo Cup. Ili ni gazeti la Jambo Leo. Majira imeandika ukurasa wa michezo imeandika CAF Yanga ni ruksa, wadau waitakia heri. Hispania yadhamiria historia Euro, ni gazeti la Majira. Mwananchi limeandika CAF yaipiga marufuku Yanga. Yanga imepata adha hiyo kutokana na viongozi wake kutohudhuria mkutano wa CAF na klabu zote alizofaulu katika hatua hiyo. Lakini pia usajili viongozi Simba majanga matupu. Zanzibar Leo limeandika ZIF Zanlink zatiliana saini, chuo Basila yajipanga kusajili mchezaji Prisons aitenga Simba Sports Club. Lakini ikimaliza na gazeti la Raia Tanzania limeandika nyota Mtibwa Sugar atua Simba, Messi avunja rekodi ya Batistuta, watoto wa Kagame waichezea Rwanda. Hili ni gazeti la Raia Tanzania na